Ningependa sana kushukuru bodi ya CDF. Hawa watu wote wako hapa kwa sababu ya kazi nzuri ya bodi. Kupata mtu anasema kwamba CDF should go, hajui ni nani anajaribu kuharibia maisha. CDF ndiyo pesa ya mwananchi wa kawaida. Nimeona hapa kuna mtoto wetu anafanya medicine thanks to CDF. Hatuwezi kubali mtu hana kitu cha kusema, akipata microphone anaanza kupiga CDF. CDF kama inafaa kutolewa, referendum ifanywe kwa watu wetu maskini wapige kura. Kama si CDF, haya madarasa mazuri tumeona hapa haya angekuwa. Mashule hayana hata choo. CDF inatengenezea watoto wetu mahali pazuri pa kusoma na usafi. Kwa hivyo watu kuwa busy kukimbia kwa makoti, kushtaki CDF, kusema wajumbe wao, wajumbe hii. CDF ni pesa ya mwananchi. CDF inaongozwa na wananchi. Ile kamati ya Dagoretti wasimame tuwaone tena. Kuna wabunge pale? Are those MPs? These are the representative of the people. Kwa hivyo hatuwezi kubali mtu kuja kusema, "Oh, Beatrice anyang'anywe CDF." Beatrice hajaandika check yoyote. Walioandika check ni hawa kamati, na hii kamati inawawakilisha nyinyi. Kwa hivyo hatutakubali kwamba wananchi wanyang'anywe ile kidogo ambayo wamepewa. Pia mimi nakaa kwenye kamati ya elimu, Education Committee pale bungeni. Leo nimeona Chief Justice ameenda kwa microphone, ameanza kusema, "Oh, funding model imekuwa mbaya sasa. Sasa inafaa pesa yote iwekwe pamoja, mpaka hii bursary hii yenu hii iwekwe pamoja, ipewe ministry, elimu ikuwe bure." Ni sawa, elimu ikuwe bure, sawa, lakini hii kidogo ambayo wako nayo ya capitation, ukienda kwa kila shule, kila mwalimu anakuambia capitation haijafika. Sasa ukiongezea hii, si watoto wenu wataishi nyumbani? Chief Justice, wewe kaa kotini, ngoja watu wakuletee kesi, utuambie kutoka pale. Mambo ya street achia sisi wanasiasa. Na tunakubali kwamba funding model iko na challenges hapa na pale. Hata mtoto hazaliwi leo atembee kesho, lazima achukue wakati ajifundishe mpaka siku moja atakimbia, si ndio? Tumekaa nao wale wa bodi ya Higher Education Fund, kuna makosa tumeona kwenye system na wamesema watarekebisha, lakini na sisi wazazi, vile Mheshimiwa Beatrice amesema, wakati tunaenda kujaza, tafadhali, yule mtu wa cyber anataka wingi wa watu, kwa hivyo anachukua details. Kuna kesi kadhaa constituency yangu, mtoto ambaye najua ni orphan, wakati nilimuomba form, amewekwa band 5, kumuomba form anionyeshe alijaza nini, mahali pa "Are your parents alive?" aliclick yes. Yule hapo Nairobi anaangalia ile form, hakujui pale, yeye atatumia yale mambo ambayo umeandika kwenye mtandao. Kwa hivyo the system inakuweka kwa mtu ambaye ako na watoto wazazi wote.
So hizo ndio makosa kidogo. Jambo lingine, leo naona mnachukua check hapa. Ukienda shule unapewa receipt, si ndio? Receipt imeandikwa bursary from CDF. Wewe hiyo receipt unaenda unatupa. Mtoto next year anaitwa kwenda university. That is evidence for sponsorship.